Inaeleza pale kwa habari ya kutawala nchi, atawala samaki baharini na vyote vitambavyo. Pale inaeleza kwamba ulipewa kumiliki na kutawala ulimwengu wote. Okay. Pili anasema anafanana na Mungu mwenyewe. Nasoma Yohana 4, Injili ya Yohana ile sura ya 4 mstari wa 24. Noti hivyo vifungu sitapata pa kuvipitia sababu na muda mchache sana, ili tupate muda mwingi wa kuomba. Nataka tupate muda mwingi wa kuomba. Kwa hiyo utakuwa unaandika, utakuwa unalipitia baadaye. Kwa hiyo mtu mwenye sifa za ndani kwa maana ya roho anafanana na Mungu mwenyewe. Anafanana na Mungu mwenyewe. Lakini pia alikabidhiwa mbingu na nchi, amiliki na kutawala. Okay, anaishi milele. Anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaposema naishi milele, wakati mwingine okay, yaani huwa ukifa labda, sio? Ukifa ni mwili tu huu ndio umekufa, lakini kiroho ukifa umebadilishiwa mazingira ya kuishi na kuvalishwa mwili mwingine. Kiroho ukifa umebadilishiwa mazingira ya kuishi. Kwa hiyo ni mwili tu umezikwa pale. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alisema hivi kwamba hivi watu tunashughulika na kuwaombea watu manini, mapepo, sio mambo gani yanawavaa, lakini kumbe yeye mwenyewe ndiye anaisababisha hivyo vitu, kwa sababu wewe kama ni nafsi ndiye ambaye kila kitu wewe. Kwa hiyo lazima ifike hatua ujielewe kwamba hivi ni mimi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukisimama hata haina ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishasimama namna hiyo ukajijua kabisa kwamba mimi kumbe shida yangu ni umbea. Okay, niache umbea. Mwenyewe tu niache umbea. Mimi shida yangu huwa tu ni udokozi fulani fulani. Okay, niache udokozi. Mimi shida yangu huwa ni moja mbili tatu. Mwenyewe ukisema sasa niache. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu kama shetani anakutumia, okay, Yesu anasema alinyang'anya funguo za kuzimu. Tunazimiliki sisi. Sasa kama wewe unazimiliki funguo unazo na malango kwetu tulifunga. Sasa unapenda kusumbuliwa hafu tunakuombea. Kumbe inatakiwa wewe mwenyewe ujijue kwamba hivi mimi nina funguo. Hapo hizi shida ninazipataje? Kumbe nafsi ilitekwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi iliingia kutumiwa na miungu. Ndio maana ukajikuta kumbe akili sio yako inayofanya kazi. Kwa kuwa huu mlango wa nafsi umetekwa na kwa hiyo akili haikufanya kazi.